Amu TV, the stories behind the scenes.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Amu Online TV. Kama mnavyoona hapa niko na mgeni hapa ambaye ni mashuhuri katika mji wa Lamu, ni miongoni mwa kocha na pia aliweza kuwa mchezaji. Actually mimi pia niliweza kucheza na yeye muda mrefu sana katika ujana wetu, japokuwa hatujamaliza ujana, lakini mambo mengine yanabidi. Naam, katika kipindi hiki cha tunaweza kuzungumzia kipindi hiki cha sporting, tutakuwa naye hapa, ataweza kujitambulisha yeye nani na anasimamia timu gani, kwa sababu tu katika shindano la Governors Cup katika world level. Naam, karibu.
Kwa majina naitwa Hassan Mohamed, maarufu najulikana kama Marcelo na ni kocha wa Amu Stars.
Asante sana. Jina lake kama alivyowaambia ni Marcelo ama Hassan, ni coach wa Amu Stars. Je, mmejipanga vipi katika hii world level final kesho dhidi ya nyinyi D&D Stars? Mmejipanga vipi kucheza na wao?
Sisi kama Amu Stars tumejipanga, kwanza tunajiamini, ingawa tunaitwa watoto wadogo, lakini I believe vijana wanacheza mpira. So sisi tunaitwa underdogs, lakini naamini kuwa tumefanya mazoezi kutosha, niko na vijana wenye talanta ya juu na vile vile ni vijana wenye potential na dream. So katika Governors Cup niko na imani kubwa kesho huenda tukashinda na kuwakilisha Mkomani Ward sisi kama Amu Stars.
Naam, na mbali na hapo kwamba labda katika hizi timu ambazo mtakwenda kucheza nazo, nikianza timu kama ya D&D Stars ambao pia nao wameweza kujichanganya na maplayer wengine, kesho pengine mkienda kucheza na wao hamuna ile wasiwasi, kuna asilimia kubwa ya kushindwa ama kushinda?
Kawaida ya mchezo kuna kushinda na kushindwa, lakini mimi kama kocha niko na imani kubwa sana, nasema tena, kwa sababu we've been training kwa muda mwingi na kitu ambacho nitashinda nayo kesho zaidi ni game plan. Sisi kama Amu Stars tuna train, tuko na game plan na vijana wangu ni vijana bright na wameshika game plan na huenda tukafanya surprise kubwa sana kesho Taifa.
Na iwapo labda mtaweza kushinda hapo kesho, inshallah. Je, kuna timu zingine ambazo za upande wa huku upande mwingine wa West, maanake hizi wadi zingine ambazo mtakwenda kucheza nao, kuna wadi yoyote pengine kidogo hiyo ukisikia labda ya kutia homa kidogo hiyo mpaka uifanyie mazoezi zaidi?
Okay, tunapoongea sasa hii Amu Stars inashiriki ligi ya Mokowe. At the moment Mokowe Premier League ni ligi ambayo iko na ushindani mkubwa sana and very strong league. Tushacheza League 1, sasa hivi tuko League 2. Sisi kama Amu Stars kule ligi ya Mokowe tuko number 4. Sababu nasema Mokowe ni tisho kubwa sana kwa Governors Cup Hindi Ward at large, kwa sababu ni watu wamejipanga na wameimprove sana katika football. So nasema Mokowe, I mean Hindi Ward ni one of the threats katika Governors Cup.
Hindi ward au unaona watasumbua kiasi,
Hindi Ward. Watasumbua tayari, wao ndio walisumbua Dola Cup.
lakini D&D?
D&D sioni kama ni tisho kubwa kwangu kwa sababu wote tunajua. Kitu nasema naambia vijana wangu ni mpira si nguvu, si majina wala si kujulikana. Mimi nimeambia vijana wangu I know the feeling ya Governors Cup. So nataka na nasikia raha zaidi tukiwakilisha sisi kama Amu Stars kwa sababu I believe majina si kila kitu. Ni vijana wapate nafasi wacheze. So sioni kama DD ni tisho kubwa kwangu, la hasha.
Unawaambia nini mafans wako pale wakikuangalia kwamba mara hii unawaahidi nini kama manager wa Amu Stars?
Mimi naambia mafans wangu tu kesho watoke kwa wingi na wawe na imani kwa sisi tunaenda kufanya historia kesho kubwa sana na Amu Stars ndio itaenda kuwakilisha Mkomani katika Governors Cup.
Na upande mwingine kwamba mbona Amu Stars hamjiungi na katika hizi tournament za taifa?
Ndio, kwanza sababu ya kuunga Amu Stars ni kurevive football in the island. The main reason ni nikaunga Amu Stars. Kama sasa hivi ukichekia Amu Stars tuna vijana kila mtaa mpaka Shela mpaka Mararani. So kwanza the main reason is to revive the football in the island. Kwa sababu ninasikitika sana kuona makocha wa Lamu ama timu za Lamu Wakileta guests from other sides. Sawa? So nikasema, what if we give these boys chance? Kwa sababu mimi naambia jamaa tu recruit vijana, utafungwa season moja. After one season au after two or three tournaments, wale vijana wataiva na watakuwa sawa. Sasa hii Amu Stars ni vijana dogo, lakini tuko namba 4 kwa ligi ya Mokowe na tunacheza all match away from home. Juzi tumepiga number 1 ambao ni Kenya Navy, tulipiga mbili na sasa hivi tuko number 4. That means ni vijana tu kupewa chance, wakuwe monitored, wakuwe taught discipline ya self discipline na football discipline. Kwa sababu I always tell my boys, discipline ya life ndio discipline ya football na discipline ya dini. So ukistick kwa hizo vitu, ukitrain, ukilala vizuri, ukiavoid vitu ambavyo hazina faida kwa maisha yako, basi utaona vitu vinaenda smooth. Kwa sababu already we have boys ambao wamekuwa isolated, lakini I took them and I trusted them kwa sababu najua vijana ni chance wako nayo. I mean talent wako nayo, na ni chance apatiwe tu.
Na lengo lako kubwa, kwa nini uliweza kuunda hili Amu Stars? Amu Stars.
Lengo langu kubwa kwanza ni kurevive football in Lamu, then to change the image of Lamu in terms of football, kwa sababu in the last 7-8 years ago ball imeanguka Lamu sana. Forget about leadership of football ama leadership yoyote. Sisi tu kama ex footballers na wasimamizi wa boli, ni kitu gani tufaa kufanya zaidi ku revive and monitor the boys? So vijana kipewa chance, vijana huenda akawa smart.
Katika upande wa wachezaji wa upande wa D&D Stars ambao mtakwenda kucheza nao kesho, labda kuna mchezaji mmoja labda anakutia kiwewe huyo akicheza ama ni vipi?
Okay, ile honestly hakuna mchezaji ambao ananitia kiwewe, lakini I got respect for some of players ambao wako D Stars. Kwa sababu tayari D Stars wako na players si wangu yani, players ambao wako tuwatumia kwa Amu Stars. Sasa nimekwambia Amu Stars is like a combine. So let's say kuna player ambao wako kwa timu zao, lakini kwa ligi ya Mokowe anacheza Amu Stars. So I go
Lakini kumbuke kesho ni kwamba unatetea kivyako sasa Amu Stars.
sasa mimi
Labda umeweza kusema kwamba kunao maplayer ama wachezaji fulani unawapatia respect na unaona labda itakuwa waweza kutia tashwishi kwenye game mambo yakiwa moto. Je, ni player kama mchezaji kama gani?
okay, wako player no kama Sahir, I have a big recognition and respect for him. Player kama Dizo, but same wao wananitambua mimi na wanaogopa because they know my plan. So hata wakitoa ile siri ya plan, sisi in the past one week we change the plan. Hata akisema plan ni hii, kesho ataona the different plan.
Kwa hivyo uko na plan kadhaa, plan A, B, C.
Niko na four plans.
Four plans. Kwa nini four plans?
Four plans. Kwa sababu anything can happen. Anything can happen depending with the balance of the game and the intensity of the game.
Ama labda na kuwa na plani kama hizi nne, je, ni kwa sababu ya changamoto za timu ama ni gani? Maanake labda maplayer wako za tuasiri hapo wakaenda kucheza kwingine.
Okay. Ah, hizi plan nne, kucheza ball unajua, it take a lot of time kusoma system. So kuna tofauti ya system na plan. Let's say system ni 4-3-3, but in 4-3-3 kama kocha za tengeneza plan zaidi ya tano sita. So depend na game. Inaweza kuwa kwa game ni rahisi ukatumia plan moja tu na ikawaka. Inaweza kuwa game iko ngumu fulani. Let's say kuna plan ma defender anaenda juu, so you use another plan. Then kuna plan umepigwa moja, so you have to take by any chance ama by any means uweze kuequalize na ubalance game. So kuna plani kadhaa kadhaa na wao jamaa wanazijua. Lakini sasa sidhani kama kuna uwezekano wa kuifahamu mapema wao.
Kimtazamo wako labda utaweza kucheka na wavu mara ngapi kesho inshallah?
Tatu.
Mara tatu.
Mara tatu.
Kwa hivyo 3-0.
3-0. Aminia.
Sawa sana. Nafikiri pia pale watu wa D&D Stars mnaitazama hii video hapa Amu Online TV. Marcelo amewambia ataweza kucheka na wavu mara tatu. Kwa hivyo ikimaanisha mnacho 3-0. Tutaweza kuona na nani ataweza kushinda mchuano kama, lakini ni mchuano wa kusisimua sana. Labda salamu zako kwa D&D Stars ni gani? Wape salamu ziwafikie wenyewe, wanasema hivyo.
Salamu. Wajipange tu, sio rahisi kwa sababu nimeona ile safari ilivyokuwa, hakuna safari rahisi, na kama mchezaji wa zamani na kama kocha hakuna finali rahisi. Mimi sichukulii kama ni finali rahisi na yeye asichukulie kama ni rahisi.
Kwa hivyo mtu nguvuzi. Asante sana Hassan ama aka Marcelo. Ni kwamba nafikiri hata jina lako Sababu ya kuitwa Marcelo ni kwa sababu ya kiungo muhimu sana upande wa beki ama ilikuwaje jina hili?
Hili jina ni sababu ya kiungo upande wa beki.
Marcelo yule wa Real Madrid.
Marcelo wa Real Madrid.
Alikuvutia sana mchezo wake.
Umesahau wewe. Hili jina nilipewa na bosi tukiwa
Aha, Arafati mwenyewe, Rafael.
2008. Rafael. Yeah. So sio rahisi.
Sawa sawa.
Sawa.
Na mpenzi mtazamaji, tumeweza kumsikia Hassan ama Marcelo ambao ni meneja wa timu ya Amu Hope Stars. Ameweza kutuambia mengi hapa na kuweza kujipanga. Basi hapo kesho D&Ds wataweza kujipanga katika uga wa Taifu katika kucheza mchuano wao wa fainali wa kombe la Governors Cup katika world level, na wamesema kwamba tishio tu moja ni la upande ya Hindi World, manake pia waliweza kuchukua Dollar Cup, eh?
Dola.
Kwa hivyo kuna uwezekano pia jamaa Hindi World wakaondoka na Governors Cup kweli. Wacha tutaweza kujua nani ataweza kuondoka na kitita cha pesa hizi kutoka katika Governors Cup. Na mpenzi mtazamaji, nilikuwa naye Hassan Marcelo, na tukiweza tukimalizia show hii ya kwanza kuwa na yeye, lakini tutaweza kuwa na zingine baadaye kuweza kuona pia yale maendeleo ya Amu New Hope Stars ambayo ni Amu Stars, tutaweza kuona maanake pia ni mojawapo timu ambazo zinafanya vizuri na vijana wakuza vizuri. Kwa hivyo nafikiri salamu wameweza kuzipata, labda neno lako la mwisho la kuweza kufungia kipindi hiki chetu cha leo kwa watazamaji.
Kwa watazamaji na kwa mashabiki ni kuomba tu Mungu game hiyo ya amani na inavutia.
Game waambie inaanza saa ngapi?
Kwa mashabiki zetu kesho msitelewe, by saa 10:30 game itakuwa imeanza.
Sawa sawa, inshallah baada ya alasiri ukishakupigia kipindi chako pale, basi elekea Twaifu uende ukapate game kali kama hii. Na mpenzi mtazamaji, nilikuwa wako Fahim Abdalla aka Babu Fahim, na tutaonana tena mara nyingine.
Amu TV, the stories behind the scenes.